Je, Muislamu aruhusiwa kwenda kwa sakarat au kwa maiti ya asiyekuwa Muislamu? Naam, yuweza kwenda ikiwa yuenda kufanya dawa. Tumwangalie Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, ammi yake yupo katika sakarat, Mtume ameenda pale, amwambia ammi yake, sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, niwe shahidi yako siku ya Kiyama. Ampatie dawa wakati huo. Tukirudi Madina, kuna yule ghulamu wa Kiyahudi, kijana wa Kiyahudi alikuwa akifanya khidma ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ilipomfikia wakati wa kuiaga dunia, Mtume ameenda kule, amwambia sema la ilaha illa Allah. Ukijana amwangalia babake, babake amwambia ati Abul Qasim, mtii Abul Qasim. Akasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume atoka hapo akisema alhamdulillah, akawaambia masahaba sallu ala sahibikum. Sasa jambo ambalo nataka tutoke nayo hapa leo, daima iwe katika akili zetu, wakati wowote, muda wowote, sehemu yoyote, tutaiaga hii dunia. Je, tumejitayarisha na amali ambazo zitatuokoa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na tuwe tukifikiria kuwa ipo siku kuwa nitaiaga, nitaondoka katika dunia kama hii. Sasa nijitayarishe vipi ili niwe faulu nitakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yule mgonjwa wetu ambaye tumekuwa naye kwa wiki kadhaa hivi sasa, roho ishamtoka. Sasa sisi tuko karibu na yeye, tufanye nini? Katika Ijumaa itakayokuja tutaendelea kutoka hapa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.